Vinaendelea kuhappen huku akituchana mambo mazima bana kuhusiana na YouTube channel yake. Ameanza juzi tu, lakini this time bana yuko moto kinoma noma, anazidi kuforce. Yeye anachokwambia kwamba andiki ukweli, andiki uongo, yupo katikati hapo. Wewe ndo uta finalize kwamba ukweli ni upi na uongo ni upi. Hebu tuje tuzungumzie ni unaonaje unapokuwa unatengeneza content yako na unakuwa una share, alafu matokeo yake yanakuwa tofauti na vile ambavyo ulikuwa umetegemea. Let's say umetengeneza content, umeweka kwenye magroup, let's say, na unajua kabisa group hii ina watu zaidi ya 200, lakini ukipita YouTube kule watu, yani ile content yako toka uliweka saa 3, ukija kuangalia saa 5 ina watu watatu. Ile time wewe unajisikiaje?
Umesikia? Yaani katika kitu ambacho kinaweza kukushangaza. Ukitengeneza ile content yako, tu unasema bwana hii inanipa wafuasi wengi. Hiyo inaenda kuamsha. Inakuja kuamka baada ya siku 3. Ila ile ambayo kuitarajia, unaona umeweka tu kwanza ka view, watu 10 wameview kwa dakika 5, unaweza kufikiria hii imeenda kati ya hii ambayo ulikuwa unaitegemea haijaenda.
Unajua hii inaenda hii.
Kwa hiyo YouTube kuna wakati wafuatiliaji, sio kwamba wewe unalazimisha hiki kiende, unasema bwana nimetengeneza vizuri. Kumbe kuna watu wanahitaji kitu kingine kiende. Kwa hiyo kuna wakati inahitaji uvumilivu sana wa ziada. Kwa sababu mimi wakati naanza napandisha content yangu ya kwanza, nilipandisha ile content nikalala, nakuja kuamka nakutana na viewers 50. Nikasema hii ni content ya kwanza nimefikisha viewers 50 kwa masaa kadhaa. Au sijatumia vigezo hata kodi ya alikuwa hajatumia. Kwa hiyo nikakaa mpaka wiki. Nikasema nikipata kodi ndio naanza kazi. Kwa hiyo kupata kazi, ndio kupata kodi. Kuja kwa kazi ikabuma. Ya tatu ikabuma, inakuja kukubalika ya nne nikasema, "Hey, kumbe nilichelewa mwenyewe."
Kwa hiyo kaka ya kwanza ikakataa. Ya ikakataa.
Ya kwanza ilikubali, ya kwanza ilikubali.
Ukakata ya kwanza ilikubali.
Nikakaa kimya siku mbili tatu. Kuja weka nyingine ikagoma. Ikagoma. Ya tatu ikuja kukubali.
Da! Kwa hiyo nataka niambia kwamba YouTube ni kwepesi au kurahisi to finalize.
YouTube ni kwepesi kama una consistency. Yaani hamna kitu kirahisi au hamna kitu kigumu. Sio kwamba tu YouTube. Hata kwenye media zingine za hizi media zote ambazo zinafanya kazi, either TV au radio. Ukimchelewesha, yaani ukimstopisha, yaani kupata habari yako, lazima upoteze watu. Ila na YouTube ndio ipo hivyo. Yaani ukiwa umemwekea content zako kila siku unaweka content, siku umekuja umestop, ukija kuanza utapata tabu, kwa sababu wale ambao walikuwa wanakufuatilia lazima watahamia sehemu nyingine. Na watapata sehemu nyingine ambayo wanaweza kufuatilia tena, kwa sababu wanajua wewe umesha stop umekimbia. Unakuja kuja bi uanze upya tena.
Hautaki kuwapa watu taarifa. Yaani mwandishi wa habari umeweka consistency kwamba mimi lazima ni kwa siku ni post content tatu. Ila kwa siku 3 mfululizo wewe hujapost chochote.
Hujapost chochote.
Kwa hiyo lazima watu wakukimbie. Oh,